Niwaombe tusimame kwa dakika moja ya ukimya kwa heshima ya waliouawa tarehe 29 Oktoba na baada ya tarehe 29 Oktoba na kabla ya tarehe 29 Oktoba kwa sababu ya mapambano ya haki katika taifa letu. Wapumzike kwa amani. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, haki ya kuishi na haki ya kuwa hai ndio haki kuu kati ya haki zote za watu na kati ya haki zote za binadamu. Na wajibu wa serikali yoyote, iwe halali au haramu, ni kulinda uhai wa wananchi. Ni kwa bahati mbaya sana, serikali iliyokuwa madarakani tarehe 29 mwezi Oktoba na kabla ya hapo na baada ya hapo, badala ya kulinda haki ya kuishi ya watu, vyombo vya dola vyenye wajibu wa kulinda uhai ndio vimeshiriki kuua raia kwa risasi. Sasa sisi kama chama tulikaa kikao cha kamati kuu ya chama na tukakubaliana mambo kadhaa kama maamuzi ya kamati kuu. Sasa nayasema hapa kwa ufupi ili kama Katoro na kanda ya Victoria mnaridhia kwamba sio maamuzi tena ya kamati kuu ya Chadema, ni maamuzi ya Watanzania, tupitishe azimio hapa. La kwanza tumesema wote waliouawa tarehe 29 Oktoba na kabla yake na baada yake tutawaenzi na kuwakumbuka kama mashujaa wa haki katika taifa letu. Wale ambao mnakubaliana na kamati kuu ya Chadema, naomba viwili vidole viwili juu kwamba hawa ni mashujaa wa haki, tutawaenzi na kuwakumbuka. Asanteni sana. Pili, tumepitisha msimamo wa kutokubaliana na taarifa za uongo zilizoko ndani ya ripoti ya tume ya Jaji Chande, na tumeweka msimamo wa kutaka ufanyike uchunguzi huru wenye kuhusisha watu huru wa kimataifa na watu huru wa kitaifa wa ndani, ili ukweli ujulikane, uwajibikaji upatikane na haki ipatikane. Tumeweka msimamo huo kama chama. Katoro na kanda ya Victoria, wangapi mnakubaliana kwamba huo ni msimamo sio wa Chadema tena, ni wa wananchi, ni wa wananchi, ni msimamo wa wananchi? Asanteni sana. Ndugu zangu Watanzania wenzangu wa Katoro, tumekuja kuzungumza nanyi katika operesheni hii iliyobeba jina la Operesheni Katiba Mpya, Free Tundu Lissu. Tafsiri yake nyepesi ni nini? Tundu Lissu akiwa huru, bado tutaendelea na mapambano ya katiba mpya, tutaongeza tu kingine mbele yake. Kama tutaamua kwamba kwa hali ngumu ya maisha ya wananchi tushughulike na ugumu wa maisha ya wananchi, tutasema katiba mpya, tushushe bei za bidhaa. Kama tutasema katiba mpya na uwajibikaji wa waliouawa, tutafanya hivyo. Lakini sisi kama chama Tumechukua msimamo kwamba katiba mpya ndio ajenda kuu ya wananchi mpaka pale katiba mpya itakapopatikana katika taifa letu. Na tumeweka msimamo wa kukataa kukubaliana na ripoti ya Chande na kauli ya Samia Suluhu Hassan. Siku ya kupokea ripoti ya Chande, wao wamesema katiba mpya ni mpaka mwaka 2028. Sisi tumesema hapana, tunataka katiba mpya kuanzia sasa. Niwaulize Katoro, wangapi mnakubaliana na sisi kwamba mchakato wa katiba mpya uanze kuanzia sasa? Katiba mpya kuanzia sasa, katiba mpya kuanzia sasa, katiba mpya kuanzia sasa. Asanteni sana. Sasa kamati ya kamati kuu italeta mapendekezo kwa umma juu ya namna ya kukwamua, kuendeleza na kukamilisha mchakato wa katiba mpya bila mchakato huo kuendeshwa, kuhodhiwa na serikali haramu, serikali dhalimu. Sasa mambo mengine tutayazungumza wakati huo, lakini hapa nataka niseme jambo ambalo limejitokeza kwenye mjadala hapa. Mwenyekiti wa kanda ya Unguja, mzee wangu mzee Hashim, alipokuwa anazungumza kuhusu moja ya jambo zito sana kwenye masuala ya katiba la muungano, alitoa kauli kwamba sisi hatutaki muungano. Nataka niseme hivi, mwaka 2019 utawala dhalimu uliokuwepo wakati huo ulipeleka kwenye bunge mswada wa sheria na wakatunga sheria kurekebisha sheria ya vyama vya siasa. Ndani ya sheria ile wakaingiza kifungu kinachoweka masharti juu ya uhalali wa kuwepo kwa chama cha siasa, na akaweka kifungu kikasema, moja ya mambo ambayo msajili wa vyama ambayo wakamwongezea mamlaka makubwa sana, anaweza kukifutia chama usajili ama chama kinaweza kukataliwa kusajiliwa, ni chama kuonekana kama vile kinapinga muungano. Sisi Chadema, msimamo wetu wakati wote tunaamini katika uwepo, na hii iko kwenye sera ya Chadema toka Chadema ilipoasisiwa na marehemu Edwin Mtei, marehemu Mohamed Bob Makani na waasisi wengine, walisema msimamo wa Chadema, hatukubaliani na muundo wa muungano uliopo hivi sasa, tunataka muundo mpya wa muungano wa shirikisho la kiserikali tatu, serikali ya Tanzania, serikali ya Zanzibar na serikali ya Tanganyika. Na huo haukuwa msimamo wa Chadema peke yake. Tume ya Nyalali ilikusanya maoni ya wananchi mwaka 92, 91 na ikahitimisha wananchi wengi walitaka mabadiliko ya muundo wa muungano. Tume ya Kisanga ikasema hivyo hivyo. Tume ya Warioba ilizunguka ikakusanya maoni mwaka 2012, 13, ikatengeneza rasimu ya kwanza, ya pili ikapelekwa kwenye mabaraza, ikaingia kwenye bunge maalum. Tulikuwemo kule kwenye bunge maalum. Watanzania mlisema mnataka mabadiliko ya muundo wa muungano, mnataka muundo wa muungano wa shirikisho. Tulipoingia kwenye bunge maalum la katiba mwaka 2013, CCM kinyume na maoni ya wananchi wakakaa kikao cha halmashauri kuu ya CCM, wakapitisha uamuzi wa kutumia wingi wao vibaya kwenye bunge maalum la katiba kuchakachua rasimu ya Warioba kwenye muundo wa muungano, wakalimbikiza mamlaka ya rais, wakapunguza haki za binadamu, wakaondoa uhuru wa bunge, wakaondoa uhuru wa mahakama, wakapitisha inayoitwa katiba inayopendekezwa. Sisi tukasema hatuko tayari kuwasaliti wananchi, tukatoka. Ndio wakati ule ukaundwa Umoja wa Katiba ya Wananchi. Sasa tumerudi kwenu kuwaambia tena, tunahitaji Tanzania iwe na katiba mpya.
Kuna njia kadhaa za kukwamua mchakato wa katiba uliokwama. Tutazungumza kwenye mikutano mingine ya hadhara wakati mwingine, lakini leo tusisitize tu msimamo wa kwamba lazima tuanze na katiba mpya kuanzia sasa, na katiba mpya itatibu matatizo mengi ikiwemo kutokuwepo kwa tume huru ya uchaguzi na mfumo huru wa uchaguzi, ikiwemo kutokuwepo na vyombo vya ulinzi na usalama vyenye kufanya kazi kwa uweledi na uhuru. Katiba mpya itatibu matatizo mengi katika taifa letu. Ndugu zangu, wakati napita jana mitaani tunafungua vizimba na vijiwe, wapo walioniambia kwamba tunatarajia kesho katibu mkuu uzungumze kuhusu barua ya msajili wa vyama vya siasa inayotishia kusitisha au kuzuia Chadema kufanya shughuli zake, kuifanya Chadema izuiwe tena kufanya mikutano kama hii na wananchi, kufanya shughuli mbalimbali za kisiasa, kuwaunganisha Watanzania katika mapambano ya haki. Niseme mambo mawili tu. Moja, niseme ni kweli tumeandikiwa barua hiyo na msajili wa vyama. Ni mwendelezo wa hila za kutaka kuizuia Chadema kuendelea kuwaunganisha Watanzania katika madai ya msingi. Hila hizo hazimuhusu aliyesaini barua peke yake Sisty Nyahoza, zinamuhusu msajili Mutungi ambaye umri wake wa kustaafu ulishaisha muda mrefu, lakini anashikiliwa pale ili kutumika tu kufanya hayo. Zinamuhusu waziri mkuu kutufanya tuache kujadili ripoti ya Chande na wauaji, tuache kujadili walioiba uchaguzi, tuanze kujitetea. Tutafungiwa, hatutafungiwa, tutazuiwa, hatutazuiwa, hatutaingia mtego huo. Tuendelee na ajenda ya katiba mpya, free Tundu Lissu, katiba mpya, free Tundu Lissu mpaka kieleweke. Sasa ndugu zangu wa Katoro, Mwenyekiti Lissu anawasalimu sana. Miezi michache nilipata wasaa kuona naye gerezani, lakini pamoja na kumwona miezi michache, tumekuwa na utamaduni, mawakili wa chama wanakwenda kumwona, wanamwambia yanayoendelea, wanamwambia yanayojiri, na tunatumia njia zetu nyingine kupata mrejesho kutoka kwa mwenyekiti wa chama. Nataka niwahakikishie tu haya ambayo viongozi tulio nje tukiongozwa na makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Heche tunaendelea kuyafanya na tunaendelea kuyasimamia, yana baraka za mwenyekiti Tundu Lissu kule gerezani. Na anawaomba Watanzania msirudi nyuma katika kumpambania awe huru, lakini yeye anasema sio yeye tu peke yake kuwa huru, kuna madai ya msingi yaliyofanya watawala wamweke ndani. Hayo tusiache kuyapambania, tusiache kuyapambania, tusiache kuyapambania. Sasa kuna njia mbili za mwenyekiti Lissu kutoka gerezani. Njia ya kwanza ni kwa mwendesha mashtaka wa serikali DPP kuwasilisha mahakamani kinachoitwa nolle prosequi, hati ya kwamba hana nia ya kuendelea na kesi. Sisi tunaamini DPP pamoja na kuwa ametamkwa kwenye katiba, kwa katiba yetu mbovu ya mwaka 77, rais amepewa mamlaka makubwa sana. Kwa hata akiwa rais batili, rais haramu, bado ana mamlaka. Tunachosema, tunamwambia Samia Suluhu Hassan na DPP, ifuteni kesi ya Tundu Lissu mara moja. Hiyo njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni njia ya kimahakama. Hatuingilii uhuru wa mahakama, Kuamua jambo gani kwenye uamuzi wa kesi, lakini tuna wajibu wa kuiambia ukweli mahakama bila kuingilia uhuru wake. Mahakama imejinasibu kuendeshwa na msingi wa kutoa haki kwa wakati. Haiwezekani toka mwezi Februari tarehe 24, kesi kubwa, kesi namba 1, kesi ya uhaini, eti mtuhumiwa mpaka leo hajaletwa gerezani. Haiwezekani. Ndio hajaletwa mahakamani, hajatolewa gerezani kuletwa mahakamani. Ndio maana tunasema wazi mbele ya vyombo vya habari na wananchi, Jaji mkuu ana wajibu, kwa sababu yeye ni kiongozi wa muhimili wa mahakama. Ana wajibu wa kuhakikisha haki inatendeka kwa wakati, kwa sababu justice delayed is justice denied. Imeshaonekana kesi hiyo ni kesi ya mchongo. Mahakama ipange ratiba ya haraka, wasikilize, wamalize hiyo kesi, Tundu Lissu awe huru, tuje tusonge pamoja kwenye mapambano katika taifa letu. Ndugu zangu wananchi wa Katoro, haya tutazunguka nchi nzima kuwaeleza Watanzania wa maeneo mbalimbali. Katika hatua hii ya kwanza tumeanza na mikutano ya hadhara. Tutazunguka, tutazunguka, tutazunguka kuunganisha umma kwa njia ya kidemokrasia ya mikutano ya hadhara. Kama watawala hawatasikiliza sauti ya watu ambao ni sauti ya Mungu, tutarudi kwenu na njia nyingine za ziada za kidemokrasia halali kabisa kwa mujibu wa sheria. Kama ni maandamano au njia nyingine, tutakwenda hatua hiyo katika hatua ya baadaye. Twendeni hatua kwa hatua mpaka kieleweke.